What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV na leo tuko county 040 Busia County na hapa tuko town kwenyewe. So hii biashara ya baiskeli tumeona sana hapa Busia imekithiri sana. So I want to speak to these guys wakatuambie maybe biashara hapa Busia ya pikipiki inawapeleka namna gani. First of all, ujiintroduce kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Timothy Javan. Jina inajulikana kwa stage ni Plan B.
Mbona Plan B?
Ni shughuli zangu nazipiganga hivyo. Yaani nilikuwa nisome nifanye kazi fulani lakini sikuwezewa kufanya kazi, nikaamua nichukue Plan B iendeshe bike. Ndio maana najitanga Plan B. Napiganga A kifail napiga B. Sasa ndio maana najiita Plan B.
Aha. So plan A ilikuwa gani?
Plan A ilikuwa nisome ni kwa hivi vitu za wiring stima hizi, lakini sasa vile school fees School fees nilifail, nikaamua siwezi kaa kwa nyumba, acha nianguke na hii.
Electrician.
Ndio nikaamuka na hii.
Ulikuwa umeshamaliza form 4 unaenda kujoin school fees ikakataa.
Hadi sikumaliza form 4, nilimaliza tu class 8 na nilikuwa nataka niende polytechnic.
School fees ndio ilikuwa shida.
School fees nilikuwa shida. Nikaamua kuliko kukaa acha ndani nianguke na hii.
So umefanya hii kazi ya bodaboda hapa Busia for how long?
Kutoka 2020, sasa ni miaka karibu 5.
So kwa hii 5 years unaweza jihesabu na nini kutoka kwa hii kazi yako ya baiskeli?
Kuna vitu kadhaa kadhaa tu, vitu ndogo ndogo, kuna school fees kadhaa yenye bike imenisaidia kulipa.
Za nani?
School fees kama welding nimetoa hapa kwa school fees.
Umefanya welding?
Yaani nimefanya welding hii bike imenipea hiyo. Imesaidia kujenga nyumba pia hapa. Niko na kamtoi mahali pia hii bike inasaidia kuprotect, ingawa sijaoa lakini kuna mtoi mahali hii bike inasaidia kuprotect. Rent nalipa na hii bike, shughuli zangu za kawaida nalipa na hii bike. Sasa ndio maana niko na happy nayo.
Okay. So tuseme maybe kwa siku mzuri unaweza make how much from hii kazi ya bodaboda ya baiskeli?
Siwezi danganya, inadepend na siku vile. Kama siku imekubali vizuri 700, 800, 1000 hata unaweza pata per day.
Per day.
Kama siku imeenda tu vizuri, umeamka na bahati na Mungu pia akufungukia.
Na tuseme kama siku imekataa kabisa, how much can you make?
Around 300 to 350 kama siku imekataa kabisa.
So between Monday to Sunday, siku gani ambayo huwa inakuwa mzuri sana kwenu?
Siku mzuri inakuanga Monday, Tuesday, Thursday na Friday. Alafu Saturday weekend nayo inakuanga siku moja moja, huwezi jua mambo ya weekend ni ile ile tu.
Maybe tuseme kwa hii kazi challenge kubwa sana kwenu ni gani?
Challenge ni ile tu, unajua tu hii ni gym bwana, unachoka tizi siku mzima, the whole day unakimbizana nayo. Chakula pia unakula sana, juu huwezi kula chakula kama mchana mtu wa pikipiki. Hiyo ndio challenge inayopitia.
Okay. So maybe ni kitu gani ambacho kinakupush going kufanya hii kazi yako kila siku?
Juu sasa si bado niko na shughuli fulani, nataka nafaa ninunue mashine ya welding nijiandike kazi mimi mwenyewe na but sina hiyo pesa. Sasa that's why najipush na hii ni save kidogo nipate hiyo pesa kununua hiyo kitu.
So ushaanza kusema umefikisha ngapi sasa hivi?
Nishaanza kusave. So far sasa hii niko na around 9.
9K. Na mashine inahitaji pesa ngapi?
Chini nahitaji around 15 16 hapo. Hii ndogo hii.
Aha. So ukishapata unatoka huko ama utakuwa unafanya huko na unafanya kule?
Inafanya huo unafanya hapa juu ile bado huwezi toka tu kwa ile unaenda kwa ile na uji bado changamoto za ile vile inaenda hujashika. Sasa nitakuwa nafanya tu zote, ikishika na acha hii inaendelea na hii.
Aha.
Ile hiyo ndio dream, kama dream yangu ya saizi.
Aha. Aha. Message yako kwa vijana wa Busia inaweza kuwa gani ukiwaangalia pale?
Message yangu kwa vijana wa Busia, usikae kwa nyumba, tulisoma, tumemaliza form 4 nini unakaa hapo. Kuja bwana tujituma, chukua kazi yote unaweza fanya, sukuma nayo. Kazi yote sahii, maisha sahii, kila kazi yenye unashughulika nayo inalipa. Bora mwenyewe ujitume na ukuwe na bidii hiyo tu. Ndio kitu mimi nawaambia vijana, mwache wizi, mwache mambo mengi kidogo kidogo hii, mwache mihadarati, fanyeni, wekeni bidii.
Aha.
Taifa inawategemea.
Asante sana for your time.
Sawa.
This is Masiga TV, mmemsikiza venye amesema anaitwa Plan B. Hii ndio kazi ambayo ameifanya since 2020.
Na naipenda kwa saa hii.
Wanaipenda sana, si ndio? Aha. Na vijana wamesema wafanye kazi yoyote.
Wafanye kazi yoyote, wasiachane na mihadarati, wachane na mambo ya wizi, kusumbua mama kwa boma. Acha.
Asante sana. Masiga TV, till next time, peace out.